Wa zamu aweze kumshukuru Mungu kwa ajili ya ibada yetu ya sifa.
Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu uliyeziumba mbingu na nchi, tunakushukuru Mungu kwa ajili ya jioni njema leo ambayo Baba ameweza kutupatia sisi kwa akili zetu. Ndipo Baba tunaalika uwepo wako Roho Mtakatifu Mungu katika kipindi hiki cha sifa, ili Mungu tuweze kuabudu katika roho na kweli. Naomba mtumie kama chombo mtumwa na mtumishi wako ambaye anakwenda kuimbisha, hata sisi mfalme ajabu na sisi tuweze kuabudu na kusifu katika roho na kweli. Tunakuhimidi Mungu wetu Baba, katika jina la Yesu tunaomba na kuamini. Amen.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Wakati huu tutakwenda kusikiliza waimbaji. Tutaanza na kwaya ya ushirikiano wimbo mmoja. Baada ya ushirikiano, Ebeneza watamalizia wimbo mmoja. Karibuni waimbaji.
Wakati mzuri tena wa kwenda kumtolea Mungu wetu. Karibuni tumtolee Mungu.
E Baba, e Baba, e Baba, pokea sifa. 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 Baba pokea sifa, pokea sifa, Baba pokea sifa, oh pokea sifa, Baba pokea sifa, pokea sifa, Baba pokea sifa, Baba pokea sifa, Baba pokea sifa, oh pokea sifa, Baba pokea sifa, Baba pokea sifa.
Amina. Karibu mzee wa zamu uweze kuendelea.
Kiwe shemasi wetu. Bwana apewe sifa. Bwana asifiwe. Tumshukuru Mungu, tumpigie makofi Mwenyezi Mungu kwa ajili ya kuweza kufika mahali hapa. Kwani yeye aliyetusaidia tuweze kufika. Wengine hawajaweza kufika jioni, lakini sisi tumeweza kufika. Pia nikushukuru sana kiongozi wa sifa kwa kuimbisha vizuri. Mungu akubariki pamoja na waimbaji wetu kwaya zote. Mungu awabariki. Amen. Labda niulize miongoni mwetu katika jioni njema ya leo ya tarehe 6 mwezi wa 7 2025 Jumapili jioni, kama kuna mgeni ambaye asubuhi hatukuwa pamoja naye lakini jioni yupo miongoni mwetu. Kama kuna mgeni anyoshe mkono. Amen. Karibu mbele uweze kulisalimia kanisa.
Haleluya. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Haleluya tena. Kwa majina yangu naitwa Prince Pascal Panglas, mtoto wa Mama Panglas wa mwisho.
Amen.
Huwa napatikana mjini Mlimwa C kwa Pastor Elias Jacob, ndo tunamtukuza Mungu mahali pale. Leo nikawa nimekuja nyumbani hapa kwa nikasema nisikose ibada. Barikiwe.
Karibu sana mgeni wetu, Mungu akubariki. Na sisi tunatambua uwepo wako. Amen. Lakini pia nikaribishe kama kuna mtu anataka amshuhudie Mungu wetu. Pale ulipo nyosha mkono. Pale ulipo nyosha mkono. Amen. Mungu wa ajabu sana. Hebu njoo Mama Jofu. Huyu Mungu labda shuhudia jambo fulani.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi napenda kumshukuru Mungu kwa sababu ya ulinzi wake kwenye maisha yangu. Anatulinda, anatutetea mimi na familia yangu. Pia napenda kumshukuru Mungu kwa ajili ya mama yangu. Alienda juzi tarehe 1 hospitali, wakawa wamemwambia mguu unaendelea vizuri na anaruhusiwa kuanza kuibia kukanyaga. Kwa hiyo sasa hivi anakanyaga japo anatumia na magongo. Ni jambo la kumshukuru sana Mungu.
Sasa ngoja niwachekeshe. Nilikuwa nasema leo mke wa Jofu asipomshuhudia mimi nitamsimamisha aje ashuhudie. Sasa natafakari hivi naye ananyosha mkono. Sema kweli Mungu mambo ambayo ameyatenda kwa ajili ya mama atakosa cha kushuhudia. Ananyosha mkono. Hebu tumpigie Mungu makofi. Yaani ule ushuhuda kuna kitu. Nilikuwa nawaza hivyo hivyo nikuinue ili uweze kushuhudia. Pia na mwingine ambaye nimepanga kuinua leo ashuhudie. Church, Na mama Chachi, njoo mkashuhudie Mungu. Chachi na mama Chachi, njoo mkamshuhudie Mungu.
Amin. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana apewe sifa. Amina. Binafsi mimi napenda kumshukuru Mungu kwa matendo yake makuu ya ajabu anayeendelea kunitendea mimi pamoja na familia yangu. Kama alivyosema mtumishi wa Mungu, familia yangu yote iko nzima, ina afya ya kutosha, hakuna magonjwa, hakuna shida, lakini pia na mzazi wangu pia kule nyumbani yuko vizuri. Lakini pia ubarikiwe sana mtumishi wa Mungu kwa kunyinua kidogo niseme ushuhuda wa kumshuhudia Mungu. Kulikuwa na mdogo wangu ananifuata mara ya saba, alikuwa na tatizo moja, alibeba ujauzito. Katika ile hali ya kubeba ujauzito, alipoendelea ilifika kama miezi 7 hivi, akaanza kusumbuliwa na nguvu za giza. Yaani anadai kwamba, yani anaota kwamba ananyonyesha nyoka. Akiamka asubuhi anakuta matiti yote yanauma kwa sababu ya maumivu. Ni kweli, kumbe akawa anachezewa, akawa ni kweli alichokuwa anakiota kilikuwa kinatendeka kweli kwenye maisha yake. Akiendelea kuumia ndani yake, anasikia kabisa anaambiwa kwamba utakufa, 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 na roho ya hofu na mashaka ikamwingia. Ndipo alipoenda kanisani akaombewa, na baada ya kuombewa kweli zile nguvu ambazo zilikuwa zinamsumbua za kichawi kule alipokuwa ameolewa, baada ya kutoka akawa anasumbuliwa na hizo nguvu. Kwa hiyo mpaka sasa anaendelea vizuri. Kwa hiyo namshukuru Mungu, anaendelea vizuri kabisa. Mungu ni mwema. Lakini nikiwa hapa Dodoma pia namshukuru Mungu, mimi na familia yangu na mke wangu na mwanangu Nuhu. Haleluya. Mungu awabariki sana.
Haleluya. Bwana asifiwe. Nami napenda kumshukuru Mungu, mimi na familia yangu tuko wazima. Jina la Bwana libarikiwe.
Wapigie makofi. Amen. Amen. Nami kwa dakika 5, mchungaji kabisa anaheshimu muda. Na niruhusu na mimi nishuhudie kidogo. Amen. Usimkwaze mchungaji. Sawa? Miongoni mwa vitu vya kuepuka ni kumkwaza mchungaji. Amen. Mwambie jirani yako usimkwaze mchungaji wala mama mchungaji. Ukitaka ubarikiwe, au watu wakicheka na wewe unabarikiwa. Amen. Kwa niruhusu. Mimi ushuhuda wangu ni wa kitambo kidogo, lakini sijui kwa nini, lakini na wewe wa kushuhudia. Tukiwa dogo sana, kwa watu ambao wamewahi kufika Bukoba vijijini. Sasa siku moja baba na mama wakawa wanatoka Bukoba vijijini wanakuja mjini. Sasa ukitoka Bukoba vijijini unavuka kama kata moja mbili, kata kama mbili hivi. Ile ya tatu kuna kata inaitwa Katoma. Kuteremka kuna mlima unaitwa Kiakairagwa. Sasa hivi ndio unatengenezwa. Sasa wameanza ni mlima ufanya hivi, yale magari ambayo yanatokea Uganda yanapitia tu pale pale, kutoka Karagwe yanapitia pale pale. Kabla hujaingia kwa mjini ule mlima uko hivi. Ila sasa hivi ndio wanaurekebisha. Wameanza tu kuteremka tu hivi hivi. Panda kwenye magari yale ya zamani ya pickup. Baba alikuwa amekaa mbele na driver, mama amekaa nyuma. Breki zikakatika. Huwezi amini, kwenye mteremko mkali. Unaambia gari ilikuwa inakimbia kama ndege. Kwa mujibu wa baba alikuwa anatuhadithia walivyorudi. Driver anataka kuchomoka, mimi nataka niache. Sasa baba Mungu alimpa ujasiri mkubwa, anamshika, wewe endelea kushikilia usukani, usiachie. Naachia. Mbele unawazia unaweza kukutana na magari mengine mgongane uso kwa uso, kama mliusikia ile ajali ya juzi ile ambayo gari iliungua. Lakini mimi nashangaa Mungu ni ajabu sana alivyoweza kuwalinda wale wazazi. Gari inakimbia kama ndege, dereva anataka achomoke, lakini baba akamshikilia, usiache usukani. Gari likaenda na hawakuweza kukutana na gari hata hili. Na wakati magari yanapita na Mungu alivyo ajabu, mpaka mteremko ukaisha, gari likasereleka, likafanyaje? Likasimama. Watu roho na jasho. Si unajua ajali ambayo aliwahi kutembea kwenye gari Kikatika. Kama hata kama ni baisikeli ambayo inaonyesha baisikeli, mama Maria, baisikeli kata brake, je gari. Mungu akawa amemponyesha baba na mama. Kuna kitu nijifunza katika maisha. Mwanaume ni kiongozi. Amen. Aliweza kumtuliza yule dereva.
Amina. Barikiwe sana mzee wa zamu, Mungu awabariki ndugu yetu mzee Jairus. Amen. Basi tuombe kwa ajili ya matoleo yaliyotolewa jioni. Tuombe. Baba Mungu, tunakushukuru ya shuhuda zote ambazo zimetolewa zinakutukuza wewe na kukupa heshima. Na asante tena Mungu kwa ajili ya sadaka zote ambazo zimetolewa jioni hii, na Bwana zimekuja kwako, mfalme wa mbingu na nchi. Mkono wako umesema sio mfupi, naam, hata umwache mtumishi wako awe yote. Wote nawaleta kwako Kristo Yesu, uishi nao na kuwabariki na kuwafanya kama upendavyo Mungu katika maisha yao. Na sadaka zote Bwana Mungu zitakase katika jina la Yesu Kristo. Tazama jioni hii tena Mungu umetupa nafasi ya kuketi nyumbani mwako. Karibu sasa Roho wa Bwana wawe pamoja nasi kwa dakika hizi chache. Sifa na utukufu katika yote ni zako Mungu. Amen. Amina. Asante, tunamkaribisha sana ndugu Chris kutoka Mlima C. Karibu na Bwana akubariki sana. Ajambo mchungaji Elias. Amen. Baada ya hayo, sisi tuliojaliwa kuja jioni tunamshukuru Mungu, si ndio jamani? Haya, kwa kuwa sasa tumejaliwa, sisi tuendelee. Lakini mbele yetu kuna harusi ya ndugu yetu Bwana Zabudi pamoja na ndugu yetu Sara Albert. Kwa hiyo nazidi kujiendeleza kwa namna hiyo, lakini Mungu akitujalia neema tupate mkutano mwingine mwaka huu hata mmoja itakuwa vizuri. Amen. Wa Injili. Kama mmeshafika kwenye hiyo sura ya 20 na sura ya 6 samani, bado tunahusika na historia. Na tukasema historia hii inaonyesha Mungu alifanya nini na wenzetu kina Danieli walikutana na mambo gani na Mungu aliwawezeshaje. Je, sisi tutakuwa tunajifunza nini kupitia neno la Mungu hili lililoandikwa hapa? Kwa hiyo sasa kichwa halisi kabisa andika njama za kumuua Daniel. Hiyo sura ya 6 nzima inazungumza mpango mzima au njama za kumuua Danieli. Njama za kumuua Danieli. Kupitia hapo unaweza kuona uwezo wa Mungu, lakini unaweza kuona wewe na mimi tunaweza kukaaje, lakini unaweza kuona Mungu pia, je, ni wa namna gani, au pia Mungu ametukuzwaje duniani. Kuna vingi hapo vya kujifunza. Danieli sura ya 6 mstari wa kwanza hadi wa 24. 6 hadi 24, Danieli 6 kwanza 1 hadi 28. Kuna mistari 28 kwenye sura hii. Tuko pamoja? Umefika? Kama umefika umefanya vizuri. Mvumilie kelele za muziki. Lakini ukisikiliza hapa wala huo muziki haukusumbui. Tutapitia hapo kisha tutamaliza, tutaenda kupumzika. Sura hii ni ndefu lakini ni fupi. Nafikiri hatutajifunza kama tunavyojifunza vile, maana tukijifunza inataka tuwe na siku tatu labda kwenye sura hii, lakini sasa tutatumia kujifunza kwa namna itakavyowezekana. Bwana asifiwe sana. Katika utangulizi andika kwamba Danieli alikaa Miaka 70 katika nchi ya Babeli. Danieli alikaa miaka 70 katika nchi ya Babeli. Hiyo ni utangulizi, tunataka kufahamu hapa pana kitu cha kujifunza. Danieli alikaa miaka 70 katika nchi ya Babeli, lakini hiyo ni A na B, alikaa huko Babeli miaka 70. Kama mtu amekaa miaka 70 sehemu, amekuwa mwenyeji. Bwana sifiwe sana. Sikaribia na wenyeji mkubwa sana. Wengine tangu tumezaliwa duniani miaka 70 haijafika. Jaribu tufikiri tangu umeanza kujitambua mpaka sasa hivi miaka 70 bado. Umekuwa mwenyeji mkubwa kabisa kwenye dunia. Eti hasa pale unapokaa kwenye mkoa wako na kijiji chako na mtaa. Kwa hiyo alikaa miaka 70, lakini nini kingine? Danieli alijaribiwa akiwa mzee karibu miaka 90 hivi. Tunapoenda kusoma hii sura, Danieli alijaribiwa akiwa tayari ni mzee ana miaka 90. 90. Tunaona jaribu lake lilikuwa nini? Si njama za kumuua. Kwa hiyo alijaribiwa akiwa na miaka kama 90 hivi. Majaribu yakamjia. Sawa eh? Alijaribiwa akiwa mzee kama miaka 90. Ukishaandika andika majaribu hayajali majira wala wakati. Majaribu hayajali wa majira wala wakati. Majaribu yenyewe jamani hayajali majira gani haya, wakati gani yenyewe yakiruhusiwa yanakuja tu. Sawa eh? Katika utangulizi, majaribu yafanya nini? Hayajali majira wala wakati fulani. Yenyewe yakiruhusiwa lazima yanakuja. Lakini pia hayajali hali ya mtu majaribu. Utasema mimi niko wa chini, majaribu yataniepuka, hakuna. Mimi ni tajiri, majaribu yataniepuka, hakuna. Mimi ni masikini, majaribu yataniepuka, hamna. Mimi ni kiongozi fulani na nafasi fulani, yaani majaribu yenyewe hayajali. Mwambie mwenzako majaribu hayajali cheo cha mtu. Hayajali cheo cha mtu majaribu. Danieli huyu alijaribiwa pamoja na hali yake ile ile aliyokuwa nayo, lakini alijaribiwa. Bwana sifiwe sana. Sasa hivi twende vizuri. Muda wetu dakika 40. Mambo hapa naona ni mengi, lakini tutafikisha yale tutayoweza kufikisha. Naomba mmoja wetu atusomee mstari wa kwanza mpaka wa tatu. Wa kwanza mpaka wa tatu katika kitabu cha Danieli. Tupate mambo machache hapa. Mstari wa kwanza mpaka wa tatu.
Danieli sura ya 6 mstari wa kwanza hadi wa 3. Biblia inasema, ilimpendeza Dario kuweka juu ya ufalme maliwali 120 wawe juu ya ufalme wote, na juu yao akaweka wakubwa watatu, na Danieli alikuwa mmojawapo, ili maliwali hawa watoe hesabu kwao, mfalme asipate hasara.
Sawa.
Basi Danieli huyo alipata sifa kuliko wakubwa na maliwali, kwa kuwa roho bora ilikuwa ndani yake, naye mfalme akaazimu kumweka juu ya ufalme wote.
Tunaanza kupata siri kubwa hapa za msingi zilizoelezwa kwenye Biblia hapa. Mfalme Dario aliamua katika ufalme wake, akaamua kuweka maliwali 120. Hebu sema 120. Yaani viongozi wengine chini ya uongozi wake. Akatafuta viongozi 120 akawaweka. Bwana Yesu asifiwe sana. Na baada ya kuwaweka hao viongozi 120, kati ya hao 120, kati ya hao 120 akatafuta wengine wangapi? Watatu. 120 ukitoa tatu nabaki ngapi? 120 ni viongozi waandamizi chini ya Dario. Lakini katika wale 120 akawapendekeza watatu. Kwa hiyo 117 wakawa chini ya Watatu hao, ambaye mmoja wapo kati ya hao watatu ni Danieli pamoja na wenzake wengine wawili. Bwana asifiwe sana. Sasa wakati Danieli amekuwa na watu, yaani Danieli amekuwa pamoja na wenzake wawili, majina hayajatajwa, wamekuwa viongozi katika wale wenzao 117, si ndio? Biblia inazungumza gani? Ehe, kwa sababu roho bora ilikuwa ndani yake, juu yake, ndani yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaanza kujifunza nini mpaka hapo? Mpaka hapo unajifunza nini kupitia Biblia? Japo mbele kule tutakusanya yote. Roho bora ilikuwa ndani ya Danieli, na kwa sababu roho hiyo ilikuwa ndani ya Danieli, moja kwa moja akaonekana kwamba anafaa sana. Bwana asifiwe sana. Mwambie mwenzako uwe na roho bora, au tunza roho bora ndani mwako. Tunza roho bora ndani ya Ukristo wako. Mungu amesema amejaza roho bora katika watu. Alafu wakati tulionao ni wakati bora kuliko agano la kale. Sijui kama unajua. Agano letu New Testament hii, agano jipya hili ni agano bora kuliko lile. Ibada zetu ni ibada bora kuliko zile za zamani. Bwana Yesu asifiwe sana. Vita vyetu ni vita bora. Pige makofi kwa Bwana Yesu. Maana ni vya rohoni. Vile vilikuwa wanaenda kina Joshua kupigana kabisa ana kwa ana, lakini hivi hatupigani ana kwa ana. Ni vita bora. Umekaa nyumbani kwako lakini unafyatua makombora na silaha yako ina nguvu hata kuvunja ngome za adui. Bwana asifiwe. Mtu mwingine akikuangalia anaona kama hauko vitani hivi, kumbe kila siku uko wapi? Na uko standby. Au tumelala hivi? Maisha yetu ya uko standby wakati wote. Umeona vita vyetu vilivyo vizuri Mama Teddy? Alikwambia ugombee udiwani, sijui najipangaje sasa, lakini jamani, Bwana asifiwe. Vita vyetu unaona vilivyo bora, eh? Umelala nyumbani, silaha zetu bora. Wachawi wakiingia hakuna cha kusema ngoja tuchukue fimbo tufukuzane nao. Hamna. Wewe umelala tu unaanza kuachilia risasi hizo kama zipo. Umeelewa kwamba vita vyetu ni bora? Sijui hapo mpaka washikane na visu. Hey. Sisi vyetu haipo hiyo. Ili agano bora. Amen. Na watumishi ninyi kwa sasa ni bora sana. Mmesadiki bila kuona. Mnatembea kwa imani hata Yesu hamjawahi kumuona. Mnaishi maisha ya kimbingu, mbingu hamjawahi kuiona. Hakika atakayeshinda atarithi baraka za Mungu. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo roho bora ni muhimu sana. Hivi tukikuona mshirika leo na unaharibu mambo au uko sehemu fulani unashindwa kupata kibali cha kukubalika, hebu jiuliza, yaani uko mahali fulani umeshindwa kupata kibali cha kukubalika, unajiuliza, si una lazima ujiulize, Mungu simeweka roho bora ndani yangu, sasa hii vipi eti? Jamani, hapa sio mahubiri, yaani nataka ufikirie, sema amen. Kwa hiyo naona Agape imekaa imetulia, sio mahubiri mama, hapa tu kufikiri na kutafakari neno la Bwana. Chacha, unaweza kuishi popote, maana roho bora yuko ndani. Kwa hiyo kwa mtajo huo, kama tutakuwa na roho bora, na sisi moja kwa moja tutakuwa bora. Bwana asifiwe sana. Na tumesoma mpaka wanne, watatu. Kuna mambo hapa ninayaacha kwa sababu ya time pale. Nikitaka nifundishe kwa sura ile hatutafika mbali. Hebu mmoja asome Danieli pale 5:12. Usiache kufunika hapo 6. 5:12 maana anarudi nyuma kidogo. Danieli 5:12. Maandiko tu yako mengi lakini sasa
Danieli sura ya 5 mstari wa 14.
5:12. Mwingine. Danieli 5:12.
5:12 anasema kwa kuwa roho njema kupita kiasi na maarifa na ufahamu na uwezo wa kufasiri ndoto na kufunua maneno ya fumbo na kufungua mafundo zilizoonekana katika Danieli huyo ambaye mfalme alimwita Belteshaza.
Mstari wa 12 tu.
Basi
Bwana Yesu asifiwe sana. Hapa tunajaribu kuzungumza ile hali ya Danieli kwamba Mungu alikuwa ameweka roho bora ndani na hekima. Sasa hivi ni vitu muhimu. Tukisema hivyo basi naona kabisa kwamba kuna umuhimu wa kutunza Roho Mtakatifu ndani mwako, maana ndio anayekuboresha, si ndio jamani? Tusome mstari wa 5, andika chuki kwa mtu wa Mungu. Danieli pale tunaona mstari wa 4 na wa 5. Chuki. Si alikuwa yuko namna hiyo, chuki kwa mtu wa Mungu Danieli. Walianza kumchukia Danieli, chuki kwa mtu wa Mungu Danieli. Mstari ule wa 4 na wa 5. Wakati huyo akisoma hiyo, mmoja wewe nitafute mmoja awe ananifungulia Agano Jipya. Nitapate nani? Wewe mtumishi wa Bwana. Wewe utanisomea Wafilipi pale mbele. Anza kutafuta Wafilipi 2:15, watafuta Wafilipi 2:15. Wafilipi 2:15. Wewe soma mtumishi wa Bwana.
Mstari wa 4 na 5, Biblia inasema, basi mawaziri na maliwali wakatafuta sana kupata sababu za kumshtaki Danieli kwa habari za mambo ya ufalme, lakini hawakuweza kuona sababu wala kosa, kwa maana alikuwa mwaminifu, wala halikuonekana kosa wala hatia ndani yake. Ndipo wale watu wakasema, hatutapata sababu ya kumshtaki Danieli huyo tusipoipata katika sheria ya Mungu Mungu wake.
Sasa hapa tunaona kabisa, tusiwaambia ni historia lakini ina mafundisho mengi kwetu sisi. Hawa wakubwa wengine wale 120. No, tuseme 119 sasa. Tukimtoa Daniel, si ndio? 100 kuna ngapi? Na 19. Wakaanza kujenga chuki juu ya mtumishi wa Mungu Danieli. Wakasema sasa huyu Danieli kwa sababu alikuwa anaonekana kama ana, yani roho bora anakaa ndani, wakaanza kujenga chuki. Si wote wanakupenda. Mwambie mwenzako usisahau, si wote wanakupenda. Rudia tena, mwambie usisahau, si wote wanakupenda. Angalia wewe kule unapoishi na kazini kwako unakofanyia, usifikiri wote wanakupenda. Kule kwenye majirani unakokaa, usifikiri wote wanakupenda. Kwa hiyo lazima wewe uchukue tahadhari. Sema amen. Si una haki, una roho bora ndani, mcha Mungu, usifikiri wanakupenda. Huyu akaanza kumjengea chuki. Wafilipi ile inasemaje? Sura ya 2 mstari wa 15.
Wafilipi 2:15 anasema mpate kuwa wana wa Mungu wasio na lawama wala udanganyifu, wasio na hila, wasio na hila kati ya kizazi chenye kukaidi kilichopotoka, ambacho kati ya hao mnaonekana kuwa kama mianga katika ulimwengu.
Sawa. Sawa. Mpate kuwa watu wasio na hila katikati ya kizazi kilichopotoka, ambao katika humo wanaonekana kama nini? Mianga. Sema amen. Ujue ushaokoka, unaonekana, Biblia inasema wewe ni nani? Nuru. Jamani, si sawa? Sasa nuru kwenye giza inafanyaje? Sina angaza.
Unaona kule, yaani ni kama, sikiliza sasa, maisha ya mtu aliyeokoka, unaona hizo taa zilizowaka hizi ni kama hizi taa. Siku zote popote unapokuwepo wanaangalia yule fulani anatembea katikati ya watu wa kizazi hicho chochote hata cha sasa, wanakuangalia wewe, vaa yako, tembea yako, maneno yako, maisha yako, wanaona ni nuru, hayana mawaa. Sisi tunaelewana hapo, si ndio? Hayana nini? Mawaa. Kwa hiyo ni kama mwanga katikati ya giza, jinsi unavyomulika. Sasa Danieli katika siku hizo alikuwa na maisha ya uaminifu. Sema amen. Maandiko yako mengi sana hapo, nikitaja kukutajia anayejengea Yesu mstari wa 4 na 5, lingine utalisoma nyumbani, andiko la kujengea hapo Petro ya kwanza 2:12. Nitaje machache tu. Petro ya kwanza 2:12. Wewe ni sisi ni nani? Siku moja mtu mmoja tulikuwa tunafanya naye kazi mahali, akanambia hivi, jamani, ati tunazungumza afu akasema hivi, jihadhari usizime nuru. Usizime nini? Yaani kila mmoja wetu, wewe ni nuru, mtu ambaye Bwana ameweka roho bora. Kwa hiyo kazi ya kulinda ili nuru yako isizimike ni ya nani? Ya kwako mwenyewe. Ukifanya mchezo nuru inafanya nini? Wewe ukiingia katikati ya kizazi kikaidi, watu jinsi walivyo mmefanana tu, hamuliki. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo walipoanza kutengeneza ile skendo, ukisoma mstari wa 6 na wa 7 utaona shauri la viongozi kwa mfalme. Mstari wa 6 na wa 7, shauri la viongozi waliolipeleka kwa mfalme, tumfuate mfalme bwana. Akaenda akasemaje mfalme?
Mstari wa 6 na 7.
Shauri la viongozi kwa mfalme.
Basi wale mawaziri na maamiri wakakusanyika pamoja mbele ya mfalme, wakamwambia hivi: Mfalme Dario, uishie milele. Mawaziri wote wa ufalme na manaibu na maamiri na madiwani na maliwali wamefanya shauri pamoja ili kuweka amri ya kifalme na kupiga marufuku ya kwamba mtu yeyote atakayeomba dua kwa Mungu awaye yote au kwa mtu awaye yote katika muda wa siku 30 ila kwako, ewe mfalme, atatupwa katika tanuru la simba.
Sawa. Ndio.
Amen.
Sasa unaona hawa jamaa walivyoona huyu tuko naye Danieli, mtu ni kiongozi, mtu ni miongoni mwa watatu wale ambao hawa wengine wote 117 wanapeleka taarifa ili mfalme asipate hasara. Ndivyo Biblia inazungumza. Wakaanza kumfanyia chuki. Usije ukajisahau baada ya kuokoka ukasema tu ni tambarare. Tambarare haipo. Tambarare mwezi mmoja miwili, lakini kuna siku nyingine ni siku ya kushindana. Bwana asifiwe sana. Sasa wakaenda kwa mfalme, kama tulivyosoma hapo, wakasema mfalme, tunaomba sisi viongozi wote waandamizi tumekubaliana, tumeweka shauri ya kwamba wewe ni mfalme bwana, sisi tunataka katika mwezi mmoja tu siku 30 tufanye ibada tukikuazimisha hata wewe au chochote utakachopendekeza tuazimishe, lakini wote. Kumbe hapa wote anatafuta nani? Anatafuta nani jamani? Biblia ikizungumza hivi inakupa mwanga kwamba wewe usifikiri utafutwe. Jamani, Bwana asifiwe sana. Hivyo unatafutwa utafutwa. Yaani zipo njama lukuki zimetengenezwa za watu mnapishana nao mtaani, wanakupangia dili ambayo wewe huijui. Sasa cha msingi ni wewe kwanza, maombi ni ya muhimu sana. Amen. Ndio pale asubuhi tukazungumza maadili yetu, hatukufika mwisho, pamoja na kufunga na kufanyaje na kuomba. Mwingine na nafunga na kuomba nini? Biblia inasema shetani ni mtega mitego yani. Yaani yeye anaitega mitego tu inakuwa imelala, imetulia.
Huwezi kujua kama sivyo utatumbukia kwenye mitego ile. Sasa Danieli wakaenda wakamweleza mfalme, mfalme akasema hivi nyie ndio viongozi nimewachagua. Unajua nilipokati na nani nikawa naanza kuzungumza kuhusu viongozi. Unapokuwa kiongozi tutazungumza pale mbele. Lazima ufahamu vitu hivi tutavizungumza pale mbele. Sasa wakamwambia ushauri wao. Biblia inazungumza lile shauri likapitishwa. Amen. Shauri lifanyeje? Likapitishwa. Maandiko yakaletwa pale, yakagongwa mihuri na mfalme. Sawa, hizo 30, siku 30 basi watu wasiabudu Mungu mwingine. Amen. Hey, Danieli ujue si alikuwa yuko mle kwenye serikali ile. Akaona maandiko yale fanyeje? Yamethibitishwa na mihuri. Kwanza mihuri imegongwa ya mawaziri ile. Alafu wanataka wa mkubwa naye agonge. Naye wakamshawishi wakagonga. Nikaa nasoma nikasema kumbe ni vibaya sana wewe kama kiongozi kumshauri kiongozi mwenzako mambo tofauti na imani. Bosi wako kazini, hata iweje aweje, mdomo wako na wangu, uhakikishe unashauri jambo linalosapoti mapenzi ya Mungu. Sema amen. Kama itakuwa ni lazima. Kama hayana, kama ni ya maendeleo ya kawaida, support pia kama hayana uchafu ndani. Lakini kama hayana uchafu, ni afadhali unyamaze nini? Kimya kama inabidi. Sijui tunaelewana? Biblia inazungumza Danieli akasikia, yani akathibitisha kwamba hii amri imeshawekwa, maandiko yametiwa muhuri kwamba sasa siku 30 zilikuwa ni za kujaribu. Kwani Mungu anaabudiwa siku 30? Mungu anaabudiwa maisha yote. Lakini kwa sababu ilikuwa ni kumjaribu, ilibidi ipimwe tu siku 30. Sasa hapo ndo watu tunapogundua kwamba Mungu nayo tunatakiwa tumwabudu wakati wote. Sema amen. Siku za leo watu ndio maana sema kizazi cha Kaini. Mtu mwingine anaweza kukaa mwezi mzima nyumbani mwa Mungu hajakanyaga. Wale walijua kabisa mtu hawezi akakosa kuabudu ndani ya Mungu siku 30, atakuwa amefanyaje? Ameabudu. Sasa Danieli kama mtu wa Mungu, jiweke, hebu jaribu kupiga picha. Aliposikia hiyo marufuku hiyo na maandiko kwamba ule mstari wa tutakuwa tunaruka vipengele vingine ili tuende chaka. Ule mstari wa 10 na wa 11, andika ibada za Danieli. Mstari wa 10 na 11, ibada za Danieli. Yaani Danieli aliposikia hivyo akasema aha, sasa Biblia inatuambia yeye Danieli aliendeleza kumwabudu Mungu nyumbani kwake. Ibada za Danieli. Oh.
Mstari wa 10 na wa 11.
Ehe.
Hata Danieli alipojua ya kuwa yale maandiko yamekwisha kutiwa sahihi, akaingia nyumbani mwake, na madirisha katika chumba chake yalikuwa yamefunguliwa kukabili Yerusalemu. Akapiga magoti mara tatu kila siku akisali, akashukuru mbele za Mungu wake kama alivyokuwa akifanya tokea hapo.
Sawa.
Basi watu hao wakakusanyika pamoja, wakamwona Danieli akiomba dua na kusihi mbele za Mungu wake.
Asante sana. Inatosha mpaka hapo. Yona 2:4, mmoja aende kule kwenye Yona 2:4. Anasema alipogundua kwamba ile marufuku imewekwa, yeye alirudi nyumbani kwake Danieli. Nyumba yake bahati nzuri ilikuwa na madirisha. Madirisha yale akayafungua. Danieli akaendelea kuomba dua kwa Mungu wake kama alivyokuwa anafanya siku zingine zote. Lakini akafanya asubuhi, mchana na nini? Kwa siku mara ngapi? Mara tatu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaangalia hapa, je, sisi bado tunaishi? Zikiundwa njama zingine zozote ukabaini, utaweka silaha chini au unaendelea kupigana? Lakini huyu akaendelea kumwomba Mungu. Amekataza kwamba asiombe Mungu, maana ilikuwa ni jaribu lile. Kwa hiyo akaenda akaanza kuomba nyumbani kwake, amefungua yale madirisha Alafu madirisha yale yalikuwa yameelekea Yerusalemu. Akaanza kumwomba dua Mungu, sema amen. Ndicho Biblia inatufundisha katika hapo sura Zaburi 5:7. Hebu jaribu kusoma, nataka tu kuwapitisha pitisha kule. Yona nilisema Yona 2:4, lakini Zaburi 5:7 kama tapata kusoma chap chap naweza kusoma.
Nimetupwa mbali na macho yako,
Nami nikasema nimetupa mbali na macho yako.
lakini nitatazama tena kukabili hekalu lako takatifu.
Sawa. Unaona huyu kwa nini anasema madirisha ya chumba chake yalikuwa yamefunguliwa wazi kuelekea Yerusalemu? Yerusalemu siku hizo ndio kulikuwa kuna jengo la kumsalia Mungu. Tunaelewana? Ugundue siri hapa, anasema madirisha yalikuwa yamefunguliwa kukabili wapi? Unaelewa kwa nini Yerusalemu? Kwa nini hakufunguliwa kabili sehemu nyingine madirisha? Ndio huyo anasema nami nimekabiliwa mbali nawe. Ina maana Yerusalemu ndio kulikuwa kuna hekalu la Mungu. Na ndani ya hekalu la Mungu paliitwa patakatifu patakatifu, pana sanduku la Bwana la agano. Na ndio maana naambia usinywe pombe, usichanje chale, usitoe harufu mbaya kwenye mwili wako, yaani matabia ya hovyo, maana wewe ni hekalu la Bwana. Sema amen. Eti wewe ni nani mtumishi wa Bwana? Baba, mama yangu hapo wewe. Tutoa Kigoma. Wewe ni mpigi makofi. Haleluya. Leo tunaweza tukaomba, kuna mwelekeo wa kuelekea katika ibada zetu. Kuna mwelekeo wa kuelekea. Sisi hatuna mwelekeo wa kuelekea. Usije ukasema na mimi nitajenga kanisa madhabahu niweke mashariki kama mchungaji ngoja pale sana. Wewe nataka iweke elekee hivi, weke elekee hivi. Leo hakuna mwelekeo, sema amen. Wewe madhabahu yako imo ndani, inatoa sifa, inatoa utukufu kwa Bwana. Tuko pamoja? Kwa hiyo ndio ile siri. Lakini hata zile dini zinazofanya hivyo zimekopi pale. Zimekopi wapi? Hapo. Kwa hiyo mnaalikwa kwenda hata kutembelea Yerusalemu, ni hela tu. Lakini hapa kama hela zingekuwepo tungejiandaa hapa, tungekata tiketi. Ndege bahati nzuri uwanja umejengwa Msalato hapa. Ingekuja ingeshuka pale. Wote kwa wingi wetu inakuja kubwa ya kututosha kuliko hili kanisa. Tunaingia wote, nafunga mikanda bahati nani wote wote wote. Alafu tunaruka tunaelekea kule Mashariki ya Kati. Sema amen. Tunaenda kushuka. Wanaambia hapa ndio kuliko hekalu. Waliokuwa walioandika kwenye Biblia walikuwa naomba wanakabili kuangalia, wanaangalia kule. Ni hapa. Hapa si Yesu aliimba hapa, aliomba hapa nini? Si utajengwa sana. Sasa mwambie mwenzako Bwana tubariki hela. Usikie wengine wanatangaziana kwamba twende kule. Twende kwenye mji wetu tukapate vipawa fulani. Hujawahi kusikia? Kama wewe mchanga zaidi shauri lako. Mimi nitakuwa napita hivyo hivyo. Amen. Bwana asifiwe sana. Danieli alianza kufanyaje? Kuomba dua kwa Mungu wake, si ndio? Amen. Ule mstari wa 12 13 kiuchungulia hata bila kuandika, maana viko vya kuandika, mimi nataka mpunguzie msimamo. Ule wanasema wakaenda kumshitaki Danieli. Wakamsemea kwamba Danieli tumemwona, tumemsikia, mfalme anaomba kwa Mungu mwingine. Amen. Nataka uandike hapa mstari wa 14 wa 15, andika mfalme hakupenda njama za waandamizi wake. Mfalme kumbe hakupenda zile njama za waandamizi wake wale. Hakupenda. Mstari huo wa hapa nikajifunza kitu kwamba mfalme hakupenda njama za waandamizi. Mstari wa 14 15. Soma mtumishi. Soma.
Mstari wa 14 na 15 Biblia inasema, basi mfalme aliposikia maneno hayo akakasirika sana, akakaza moyo wake ili kumponya Danieli.
Hakupenda. Hakupenda mfalme.
Akajitaabisha kumwokoa
Yaani akaanza kujitabisha sana ili amuokoe hivi Danieli.
hata jua likacha.
Kuanzia huo mchana mpaka akashangaa imekuwa
Ndipo watu wale wakakusanyika pamoja mbele ya mfalme, wakamwambia mfalme, "Ewe mfalme, ujue ya kuwa ni sheria Wamedi na Waajemi
Sawa. Sawa.
lisibadilike neno lolote lililo marufuku wala amri yoyote iliyowekwa na mfalme."
Unaona sasa walipokuja wamemwambia tumemwona Danieli anaomba, tumemwona Danieli anafanya hivi, walifikiri wana mpampu, lakini ile chuki ya mfalme haikumchukia Danieli, iliwachukia wale kuona kumbe hawa wanamtengenezea njama Danieli. Mimi nimekaa naye, huyu mfalme anaona moyoni mwake, Danieli nimekaa naye, Danieli sioni ana tabia mbaya, Danieli naona yuko vizuri. Hawa nimewaweka kwa viongozi, lakini tena wameanza kutengeneza njama juu ya mwenzao. Kwa hiyo kwa sababu ni viongozi wake waandamizi, akasema ngoja nitulie. Lakini anasema akajitaabisha sana amuokoe Danieli, lakini ikawa akashangaa tu kule kujitaabisha kwake tangu asubuhi mpaka jioni, akamkusanyikia mja wewe mfalme, tuheshimiane. Ukumbuke kwamba hapa kwetu kwenye falme yetu mambo ukishapitisha umeweka muhuri, yamekuwa hivyo. Kwa hiyo lisibadilike neno lo, kama vile tu walivyomfanyia Yesu kule kwa Pilato, tupe Barnaba, Yesu asulubiwe. Ukisoma maandiko sehemu nyingi hapa sitajii yanayokuzungusha kwamba hiyo roho huwa ipo. Yaani unaweza kung'ang'aniwa wewe mwenye haki, mwovu akaachiliwa. Yaani hizo njama huwa zipo duniani. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa mfalme, sikia, alipokuwa amejitaabisha vile, usiku umeingia, akaamua wamkamate Danieli. Danieli mtu wa Mungu mwenye roho bora ndani, akakamatwa. Wakamuongoza kwenye tundu, yaani tuseme shimo liliokuwa na masimba yanayekula watu. Alafu wakati ule ana njaa, wakamtumbukiza Danieli, wakamtupa mle ndani, wakachukua jiwe. Ona hiyo wale wandugu wale waliokuwa waandamizi wa Danieli, wakachukua jiwe wakaliviringisha, wakaweka kwenye mdomo pu, wakamwambia mfalme, tumegonga mihuri yetu sisi hapa, kama ni wizara fulani fulani tumeshagonga hapa, tunataka wewe ugonge hili jiwe. Na wewe akagonga na yeye. Lakini ukisoma ule mstari tulioishia chini, utaona maombi ya mfalme pale chini pale, mstari wa 16 pekee, ombi la mfalme kwa Daudi, kwa Danieli, mstari wa 16. Kumbe huyu mfalme mimi nilimshangaa, alibidi akafanye maombi bwana. Danieli ametumbukizwa kwenye shimo tena na masimba, lakini alirudi nyumbani akaanza maombi. Mimi najifunza hapa, kumbe maombi ni ya muhimu sana. Amen. Utasoma mstari wa 16, soma.
Mstari wa 16. Basi mfalme akatoa amri, nao wakamleta Danieli wakamtupa katika tundu la simba. Mfalme akanena akamwambia Danieli,
Sikia kwanza maneno aliyompa Danieli wakati amekamatwa.
"Mungu wako unayemtumikia daima, yeye atakuponya."
Mungu wako unayemtumikia daima, yeye atafanyaje? Atakuponya. Sema amen. Hapa yako maandiko mengi sana. Mungu wako ndio ujue kwamba kuna jambo tutajifunza pale. Ukiona kuna watu wanakuchukia siku yoyote, ukiona kuna watu wamejenga chuki na wewe, wewe usijenge chuki na wao. Katika wale unaona wanajenga chuki, yule anayeongoza chuki anafikiri wote wanakuchukia, kumbe kuna wengine hawa, ila wako kule kule. Si tumeelewana? Sinarudia. Ukiona watu wanakuchukia wewe, wako upande ule wanaendesha uchuki na upinzani, wewe nakupa hekima kwamba elewa kwamba kule pamoja kuna watu kama wananichukia, kuna watu ambao hawanichukii mimi, ila wamo kule. Bwana Yesu asifiwe sana. Wako kule tu, wako labda chini ya mamlaka sasa tunaendaje, ngoja tuende tu hivi, lakini kikawaida na huo mpango hawapo, ila inaonekana kundi kubwa kama vile la kuchukia. Sasa walipowekwa mle, wakamkamata wakamtupa mle, mstari wa 17 wakaweka jiwe, si ndio? Bwana Yesu asifiwe sana.
Walipoweka jiwe ule 18 19 tutapata maombi ya mfalme pamoja yameanzia pale. Biblia inasema mstari wa 18 19, kama moja anasoma usome utaona jinsi kitu vya kufurahisha hapa. Mimi nilikuwa nabarikiwa. Mfalme alifanyaje?
Mstari wa 18, Biblia inasema, kisha mfalme akaenda nyumbani kwake, akakesha usiku kucha,
Alienda siku ile wamemweka, alienda akakesha usiku.
akafunga,
Mfalme akafanyaje? Akafunga.
na vinanda havikuletwa mbele yake,
Vile vinanda vya starehe kwenye ikulu ile siku ya msiniletee vinanda hivi.
na usingizi wake ukampaa.
Usingizi hakulala kabisa, maana amekesha. Bwana Yesu asifiwe sana. Umeona aliyekuwa anagonga ile mihuri si mfalme? Kwani mfalme alikuwa anakubaliana na ile njama za nani? Unataka kusoma?
Bado mstari wa 19.
Soma basi.
Asubuhi mfalme akaondoka mapema akaenda kwa
Ngoja. Keti. Bado tuko hapa. Jaribu kufikiri mfalme alienda akafanyaje? Akakesha. Alafu akafanyaje? Akafunga. Alafu usingizi ukafanyaje? Ukapaa. Si ndio? Vinanda havikuletwa. Inaonyesha huyu yeye ndo amegonga ile mihuri ya kufanyaje? Mihuri yake ilikuwa ile baraza gonga mihuri mfalme, lakini moyo wake haukuwa karibu na kabisa na ile kitendo. Alikuwa anachukia kabisa. Na ndio maana akamwambia siku ile, nenda, lakini Mungu wako unayemtumikia sio siku moja moja, daima atafanya nini? Na yeye alivyorudi nyumbani akafunga, alafu akakesha, hakuwa na usingizi. Hatuambiwi tu maombi aliyoyaomba. Wakati huo amefunga, amekesha, miziki haipigi ya burudani ikulu, kule kwenye shimo Danieli yupo na masimba yapo kule. Ndio maana hapa aliposoma asubuhi na mapema akatoka, akaenda, akafika pale, akaanza ukisoma unaona kabisa sauti ya mfalme alivyokuwa anamlilia Danieli. Wewe endelee kuchunguza hapo tu. Wewe uchunguza, hata sipomwambia mtu asome unakuwa unachunguza. Akaenda akamlilia Danieli, akasema, Danieli mtumishi wa Mungu huko? Akasema nipo. Uko salama? Nipo salama. Akasema kwa nini uko salama? Bwana ametuma malaika zake. Malaika yake amekuja hapa, alafu amekuja kukamata haya mamidomo ya. Lakini hapo tunajifunza nini? Kwa nini alifunga mfalme? Ukiona Biblia inasema alifunga, maana yake alifunga. Kufunga kuna siri kubwa. Amen. Kufunga kuna siri. Mwambie mwenzako kufunga kuna siri kubwa. Alafu mwambie mwenzako usiache kufunga ndugu yangu. Ili waepuke wale wanasema mimi tumbo langu linaumaga umaga. Huna hekima ya kulifanya lisiume alafu ukafunga. Sitafute hekima jamani. Mbarikiwa baba leo amesema umefunga. Kufunga ni maadili yetu, na sio maadili yetu, ni maadili ya kimungu tangu hawa wana wa Mfalme Dario. Alifunga, akakesha. Kukesha ni muhimu. Yaani mimi kwenye dini sikuelewaga kama kuna mkesha. Nijuaga kuna mkesha kama kesho kuna amkia Christmas. Nijua kuna mkesha kama kesho kuna amkia nini kingine, Pasaka. Basi. Basi. Na mkesha wenyewe tukifika ni maigizo tu. Mtu kaweka matambara kwenye tumbo anatokea kitambi, sijui ilikuwa inamaanisha nini. Yaani ni tafulani tafulani. Tunakesha hivyo hivyo tu bure bure. Tunarudi tuna uharibifu tele. Kule ndiko naabudu mimi, sijui wewe. Nilijua mkesha ndio huo. Ni kama vile fashion fulani kuonyeshana leo tunakazaliwa kazaliwa Yesu mwenyewe tunazunguka zunguka. Wala yani hatuelewi, yani ni kama tu sijui vitu gani yani. Anasema hivi, fagia fagia na mgeni anakuja mtu amevaa masempere, akifika pale anasema toka wewe mchafu nyumba yangu, eti yani. Au tulikuwa tunafanya maigizo eti kengele inalia, inatufundisha sibadilishe badilishe sana huko maisha duniani. Kengele inalia, inalia ile kengele ya kanisa fulani, go go go. Afadhali siku hizi hakuna makengele. Ila tulipoingia msalaba kulikuwa kuna kengele kero. Yaani kero mpaka misiba mingine ilikuwa inasema oh.
Yaani unajiuliza mtu akifa hapa, maana ilikuwa ni kengele lazima iye. Na iko imewekwa sehemu moja kwenye dini fulani mpaka mkalinili down pale do papili. Siku hizi haipo, siku hizi kengele ziko mkononi tu. Nasema amen. Ukifanya hivi hapa mtu kafariki basi kila mtu kishafika basi hakuna sababu ya eti mpaka kengele. Kwa hiyo ilikuwa inawekwa, mwingine akasema kule, mwingine akasema kule, mwingine akasema kengele, akasema we imani uliyopokea ndio ile ile, ukikimbia huku na huku siku ya mwisho utakuwa wa nani? Eti inagonga ile, mtu anaigiza anakimbia huku, inagonga ile inakimbia huku. Kwa hiyo mkitoka pale mmeharibika, mnasema aisee, tubaki hapa hapa, kumbe na hapa na hapa hamna chochote. Nani alicheza viigizo hivi? Hamna, wenyewe mmecheza. Mpaka uchagani alikuwepo. Nilifikiri Dodoma hapa. Wewe mlicheza? Na mwingine alijaliwa au kusikiliza vile viigizo. Wewe mtumishi wa Mungu vipi ukucheza? Namshukuru Mungu, mimi hata ile dini niliyojiungaga nilijiunga kwa sababu ya ngoma aliyokuwa anapiga. Nyingine nilitupilia mbali maana wanaimba amepoa. Ile kidogo ilikuwa kama inachangamka na ngoma, sasa hii hapa. Nyingine nilikuwa naogopa kwenda kusali, nilikuwa naona yani wanaingiza marehemu kanisani, wanaingiza marehemu kanisani, wanaingiza. Yani niliingia siku moja nimetoka shule, nikapita pale nikakaa nasema sigusi hata mchanga wa ardhi hii, maana humo wanaingia marehemu. Nilipotoka sikuingia tena hiyo dini. Ile nayo alikuwa anaingiza marehemu ndani, lakini wanaimba kwa gharama kuchangamka, sasa ngoja nijiunge na hii. Lakini ilikuwa siku master hivi ya kutuhamisha tu kwenda kwa Yesu. Amen. Yesu ni mzuri. Haleluya. Huyu tunamwona jinsi alivyoonewa, alivyojaribiwa, alivyotengenezewa njama, mtu wa imani. Matokeo yake yalikuweje? Yako humu yameandikwa. Amen. Sasa alipojibu akasema, mfalme, mimi nipo. Mungu wangu ametuma malaika, wamekuja, wameyakamata makano haya ya simba, niko salama. Mfalme aliitikiaje? Ule mstari wa 23. Utaona jinsi mfalme aliandika mstari wa 23 kama andika furaha ya mfalme. Furaha ya mfalme, furaha ya mfalme. Furaha ya mfalme 23. Furaha ya mfalme.
Mstari wa 23 akasema hivi, huyu mnyama wa nne atakuwa ni
Ndugu yangu, unasoma kule hiyo nani? Danieli.
akasema hivi, huyo mnyama wa nne atakuwa ni mfalme wa nne juu ya dunia.
Eti nyie jamani mko kwenye Danieli, twende kwenye 6 Danieli 23. Au tunasema sura ya 6 Danieli mstari huo wa ngapi? Wa 20 ngapi na 3.
Mstari wa 23 nimesoma
Haya mzee Paul ongera.
Anasema hivi, basi mfalme akafurahi sana,
Mfalme akafurahi sana.
akaamuru amtoe Danieli katika lile tundu. Ndipo Danieli akatolewa katika lile tundu, wala dhara lolote
Sawa. Juu yake.
halikuonekana mwilini mwake, sababu alikuwa anamtumaini Mungu.
Sawa. Amen.
Alikuwa anamtumaini Mungu wake.
Hivi sababu iliyofanya Danieli awe salama ni nini? Kwa sababu anamtumainia nani? Alimtumainia nani? Sasa ona, ndio maana anasema hivi, ukiona watu wamekutengenezea njama usije ukachukua kamba ukajinyonga, ukasema wote tu wananichukia. Kuna lugha za matisho za shetani. Yaani anaweza kukwambia mzee Javius kwamba pale ofisini kwako wote wanaona unanuka. Usiamini. Ukatoka na hiyo sentence kwamba yani saa hizi unakuwa kama mpwekepweke, kwamba yani pale ofisini wote wote. Na anaweza likaja hapa nikamwambia pale kanisani unapoabudu pale, yani hakuna anayekuelewa, wote siku hizi wanakuona wewe kama takataka. Hiyo ukiiamini umekufa. Sijui tumeelewana? Mzee Mitanga, wewe pale unapofanyia kazi, anaweza kaja sauti akakwambia ni wafanyakazi wote kuanzia bosi kuanzia nani wote wako kinyume na wewe. Inadanganya. Huyu mbona alikuwa anagonga na mihuri lakini alifurahi. Sema amen. Kwanza akakesha akaomba huko huko kwenye chumba chake.
Na mapema akafika pale kuangalia, lakini pia siku anasema sasa niko hai, alibidi afanye nini? Afurahi. Yaani sikiliza nikwambie, tunajifunza hapa na uongozi. Unapokuwa kiongozi katika nyanja yoyote, ninyi mtakuwa wachungaji. Unaweza kusikia sikio anakuambia ni siko kanisa lote hii wamekataa kanisa lote, wewe ujue hamna, labda wanne tu ndio wamefanya nini, lakini wote wapo. Pige makofi kwa Bwana Yesu. Kanisa lote, ukoo wote hapo unatishiwa, ukoo wote wakuchukia, mfanyeje? Mwingine hata hujamuuzi kwa lolote. Hiyo ni mtu yaani ni shetani ana publish, anaiinua wewe utetemeke bubu. Yaani sasa utetemeke ushangae. Siku atakapotokea ushindi anafuata mtu asema, kwa nini bwana? Sisi wote tulikuwa upande wako. Na ndio maana saa hizi hata ukisikia jambo linafanya, sio tu mshabiki wa haraka. Yaani ukaona mobu ya watu kafikiri wote wanashabikia kile. Humo ndani wako wangapi? Wengine wameenda tu kama disco wanafuatilia. Jamani tunaelewana? Jamani tunaelewana? Haya ni mafundisho ya Biblia. Mwambie mwenzako mafundisho ya Biblia. Ukisikia sauti kesho kwambia ni pale kanisani pale, yani ni afadhali ukate tamaa. Maana pale karibia wote. Utaamini? Eh? Utaamini? Utasema ngoja nisubiri moja moja aje aniambie yeye mwenyewe kwamba wewe sikupendi, sikupendi, sikupendi mpaka wote waishi. Hapo ndo utajua sawa. Lakini eti mtu anasema sisi wote tumekubaliana, sisi wote huyu akafurahi akasema yes, ni maombi yangu kutokuwa nao sasa, nataka leo sasa wale waliomkamata Danieli wapo. Tafuta mke, tafuta mume, tafuta na watoto, mfalme na watoto wao wote. Mimi mfalme nimetaabishwa watu wa tabia mbaya, nimewaweka kwenye uongozi wafanye kazi nzuri, wajenge nchi yangu pasitokee nani hasara. Leo wanaanza kuniletea mzigo. Unajua unaweza kutwisha kiongozi mzigo ambao haukutakikana. Na ndio maana nyinyi Wakristo muwe makini, sema amen. Mcheni Mungu katika roho na kweli. Mwisho Mungu ameamua Danieli yuko hai. Naambia hapa sasa nasimama kama mfalme ili nione. Nimeshaona lete wale wote waliokuwa, kama alikuwa mume yuko kwenye hii timu ya upinzani na alikuwa na mke na watoto, nikusanyia tena, naomba muongoze kule. Biblia inasema nini pale? Sijui ni mstari wa ngapi pale? Si tulisoma wangapi? Tuishia 23? Mstari wa 24 soma pale. Na mwingine atasoma Esther, wewe baba yangu hapa. Esther 9 utasoma 9 10 baadaye baada ya kusoma huyo.
Mstari wa 24. Mfalme akaamuru, nao wakawaleta wale watu waliomshtaki Danieli, wakawatupa katika tundu la simba.
Sawa.
Wao na watoto wao na wake zao, na wale simba wakawashinda.
Sawa.
Wakaivunja mifupa yao vipande vipande kabla hawajafika chini ya tundu.
Vipande vipande. Hebu jaribu fikiria. Danieli yeye alitupwa jioni. Si ndio? Mchana wote si alikuwa anajitaabisha mfalme amuokoe, haikuwezekana. Ikafika jioni, jioni wakamkusanyikia. Wakabidi amtoe kama vile Yesu alivyotolewa kwa nani? Kwa ikabidi awape. Alipowapa yeye alibidi akeshe na kufunga, si ndio? Mpaka asubuhi na mapema akawahi yeye akajua, akamkuta yuko hai. Ina maana aliishi labda masaa 12 ya usiku kwenye na masimba. Lakini hawa waliwakusanya wanawatupa. Yaani ile mifupa ilianza kuvunjiwa wapi? Ya wanawake. Nafikiri alikuwa mende. Hawa mwanamke kweli mwenye nyama chache, hata kama chache lakini zitakuwa tamu. Walianza kukatiwa miguu huko juu kwa juu, wanakuja pocho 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 pocho. Yaani chini huku vidamu kidogo, alafu simba anamalizia kwa nini? Kulamba hivi. Hawapo wao na watoto. Unajifunza nini? Kama mtu mwenye roho bora, yaani kama unaelewa kama wewe mtu mwenye roho bora inakaa ndani mwako, unajifunza kitu gani? Tutaona pale. Kwa hiyo waliisha wale wote, tena wengine ni viongozi. Amen. Wengine ni viongozi walikuwa na wake zao. Na nyinyi kwenye viongozi ndio tu makini, wewe wa kiroho au wa kimwili. Be careful.
Muda wote. Silimwambia mtu mwingine ushakuwa kiongozi, unajua nani atanionya. Yaani wewe unataka tu kuvuka hata mipaka. Naona hata kwenye nchi yetu sasa hivi hapa watu wengine viongozi. Wewe jamani, si umepewa position yako nyumbani kwako na mke wako na watoto wako na kazi zako. Kwa nini usidili hizo? Mungu amekwambia nini? Na Mungu akikwambia hivi, kwani Mungu havurugu? Mungu akikwambia kitu, yaani mtu apende asipende, hata kama utaingia kwenye shimo ukajifungia kwamba usionekane, Mungu asikupe ile position, atafanyaje? Yaani sio mkono wa watu, yeye mwenyewe atakupeleka. Kwa hiyo hakuna sababu ya kelele zinaweza kuweza kusumbua mtu mwingine. Tunaelewana jamani? Sisi Wakristo kazi yetu maombi ni ya muhimu sana kuliko maneno mdomo. Umesikia? Maombi ni ya muhimu sana kuliko nini? Maneno mdomoni. Usiwe mwepesi wa kusema, bali uwe mwepesi wa kusikia. Pige makofi kwa Bwana Yesu. Usiwe mwepesi wa kufanyaje? Wa kusema, ila uwe mwepesi wa kusikia. Yaani ukiweka maneno, ukiweka fungu hilo hapa, wepesi wa kusema na hapa, sijui kama Mwashamba MC labda ndio tumwambie achague wepesi wa kusema, lakini usiwe mwepesi wa ila wa ndio Biblia inavyoeleza. Wewe mwepesi wa wakati mwingine anasema wewe umetulia, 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 unayapima, unayachakata, unayachakata, basi unatulia. Lakini utafanya madudu. Bwana asifiwe. Umeenda kwenye kikao cha watu wamekuita sio cha serikali, tulia kwanza usikilize. Sikilize kwanza, usikilize. Alafu then ukichangia, unachangia vilivyonyoka, sio tu sasa itakuwa ngumu. Mungu akubariki. Akatolewa, wale wakatupwa, Danieli akakuzwa na Mungu, si ndio? Ile mstari inaendelea pale chini, nataka tufike sehemu tu nani. Mfalme yule mstari wa 25 kuendelea, mfalme alitangaza kwamba, sikiliza, hili nalo lina fundisho kubwa. Alitangaza akasema, mimi mfalme Dario katika ufalme. Maana sasa nikajua nitamwambia upande gani. Nikamwambia upande huo, yeye sasa ajaze huo huo upi. Kwa hiyo wewe utakuwa upande gani? Upande huo huo, yani kabisa huo huo. Sasa sijui alipata maana niliona sasa hivi ananiletea vitu ambavyo havipo. Nikamwambia upande huo huo. Akakata simu. Kesho yake akaandika message, kwa tunakutana pale na pale. Akajibu, akaenda kule kweli. Leo hivyo alisharudi EAGT tena. Kwa tunatazamanaga hivi. Tunatazamanaga hivi kabisa. Amesharudi. Ya kumtukuza Mungu kwamba amerudi. Roho ile aliyokuwa nayo imetoka. Nanishawishi mimi mgogo na Yesu wapi nani? Mgogo mwenzangu. Alifikiri labda amenipa point. Aliona kama aleta point kubwa. Ye. Iko kwenye point gani hapo? Inasemekanaje? Unapokuwa mtu wa Mungu fanya nini? Nazungumza hapa maana mimi mwenyewe nilikuwa nipo kwenye watu waliokuwa wanasijua tunashadidia nini sasa. Ambia kaa pembeni. Bahati mbaya sasa alikaa pembeni tena amerudi, tukampokea, yupo anaendelea. Lakini na sasa hata simu hatupigiani sana. Sasa mtu wa namna hiyo lazima uchukue tahadhari. Bwana asifiwe sana. Hakuna cha ugogo wala nini hapo, wala ukabila wa nini. Ukiona ukabila, Nyerere alikataa kabisa, sasa mtapanda basi la nani, si basi la nani, basi la nani. Haya tu. Sisi watu ni watu tumeumbwa na Mungu, haya mengine tunayakuta hapa hapa. Bwana asifiwe sana. Hata kama makabila yapo, si kwa ajili makabila kwani sifa? Makabila si uasi wetu pale. Wa kwanza kujenga eti tufike mbinguni tusitawanyike, kabila nitawakomesha, nitawatawanya wote, kila mtu na lugha ya kwake. Sasa eti usumbue leo sio kigezo. Wengine sema wewe mwenzangu, kabila mwenzangu bwana, kabila mwenzangu, hiyo nayo sio sifa njema. Yaani wewe ukiwa unafanya kazi yoyote unatanguliza ukabila, umeisha. Mungu anashangaa. Huwezi kutenda haki vizuri. Wewe, sisi wote wa kabila ya Simba ya nani wanasema wengine wanaimba wa kabila Simba ya Yuda sasa hivi. Bwana asifiwe sana. Amen. Asante sana. Kumbe hii sitanisaidia. Tumpige makofi huyu mzee.
Ingine inasema usishindane na mcha Mungu yeyote. Haya, tutaje chap chap tu. Usishindane na mcha Mungu yoyote. Mmenielewa jamani? Usishindane na mcha Mungu yoyote. Si unaona walianza kushindana na Danieli, baadaye wakaangamia. Wewe usishindane na mcha Mungu. Mtu akishindana wewe mpe pole. Wewe mwiko kushindana na mcha Mungu yoyote, unaanza kushindana shindana, usijaribu. Twende, twende, naona mzee amenipa hii, twende haraka. Usimshauri kiongozi wako mambo ya kinyume na Mungu. Usimshauri. Unaweza kumshauri kumbe mwenzako ana si unaona wanamshauri. Usimshauri kiongozi mambo yaliyo kinyume. Hii ndio tunatengeneza jamani. Msije mkaenda huko mkawa watu kwenye mabaraza fulani mnaanza kushauri, wewe unaanza kushauri vingine. Yaani hii ni tunakutengeneza. Usimshauri kiongozi wako mambo yaliyo kinyume na Mungu. Usimshauri. Sisi tunaelewana? Usimshauri. Yaani wewe ni maisha yako kwamba na nikisikia hata kama kiongozi mimi siwezi kwenda na viongozi hapa tufanye hivi tufanye hivi. Usimshauri, wewe unafanya kazi bure. Yaliyo kinyume na Mungu. Oh, uogope. Hawa si walimshauri. Mungu atataka mtengeneze modo wenu, mtaitengeneza, lakini mbele anawakukuta wote chini. Sasa wewe unafanyaje kazi ya hasara hiyo? Wewe shauri yaliyo na mapenzi ya Mungu. Wakatae, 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 wayaache, acha wayaache. Lakini ni mwiko kumshauri kiongozi wako yeyote, au wa kiserikali au wa wapi au wa kanisani, kwenye jambo lililo kinyume na Mungu, mwiko. Sema amen. Haya, ni mambo ya kuzingatia. Omba Mungu kwa ajili ya vita inayokukabili. Omba Mungu, ni jambo la kuzingatia. Omba Mungu kwa ajili ya vita inayokukabili. Tunaona huyu alikuwa amemtengenezea njama, aliendelea kuomba. Kwa hiyo Bwana alimsaidia. Omba Mungu kwa ajili ya vita vinavyokukabili, usiogope. Usianze kuogopa, wewe omba Mungu. Ukiona kuna mambo anayatengeneza kwa ajili yako Mama Perisi, wewe omba Mungu. Amen. Usiogope. Omba nani? Mungu. Si unakumbuka wale akina Meshi, yaani tunakufundisha vitu vya kimungu. Wale walikamatwa wakaambia mnahubiri hubiri Yesu, akaenda kuwekwa ndani gerezani. Funga milango, si nini? Alafu usiku alinyamaza. Wakaanza kusifu. Si ndio? Waliposifu na wafungwa wapo, milango yafanyaje ya gereza? Wakatoka wako salama. Kwa hiyo wewe katika maisha yako unapokutana na vita vyovyote usianze kusema, usiweke silaha chini. Omba Mungu. Huo ndio kweli. Mungu atakuonekea. Omba Mungu. Wewe omba Mungu. Nyingine, waliopo upande wa upinzani, ndio nilikuwa nimelisemea. Waliopo upande wa upinzani sio wote wanakuchukia. Uondoke na hekima hii. Kama unaona watu wako kwenye upande wa upinzani usifikiri wote wanakuchukia. Yaani mle ni wawili tu. Wengine ni maamuma tu. Waliopo upande wa upinzani sio wote wanakuchukia. Ushike hiyo. Mama Musa, Bwana sifiwe. Waliopo upande wa upinzani wako sio wote wanafanya sio wote wanakuchukia. Yaani kuna wengine wamelishwa tu mambo, wamelishwa tu. Lakini kesho kesho kutwa wanasikitika, wanasema jamani, huyu fulani fulani asemi mimi. Kwanza anaweza kufuata mimi, wewe usione pale. Pale walipokuwa na nani, mimi nilikuwa tu basi nipo tu, lakini hamna. Na ndio maana watu wanavujishaga siri. Wewe unatengeneza hivyo, watu wanapitisha hivyo, wanamwambia yule. Sio wote wanafanyaje? Kwa hiyo elewa sasa, pale wote siku yoyote pakiwa na upinzani sehemu, jue kule kule Mungu bado amekusazia watu, ila wako kule. Ili umweze adui si lazima uingie kule kwake. Hata wanajeshi wanapopigana, wakati mwingine wanamtuma mwingine shushushu, anavaa magwanda kama ya kule, anajifunza lugha kama ya kule, alafu anatumbukia kule kambini. Wanamuona mavazi yale yale na lugha ile, kumbe wanajisahau, wanaambia jamani, hapa kitendo hicho amelaza silaha kwenye nyumba za Amara, mshuke hapa. Si Amara, si Amara, wanajua mnamalizwa wote. Kwa hiyo walio upande wa upinzani sio wote. Na ndio maana hata tunaonaga kwenye siasa, vyama vinaanza vya siasa, unashangaa baadaye eti mtu tena karudi kwenye chama kile, hamjai kuona. Lakini maneno aliyotapika huko. Haya, ngoja tuende. Tuko hapa jamani. Basi kwanza tunasema usiogope kwa sababu huko huko wengine wanakuombea yani. Wanakuombea hamna Mungu, wao wanakufanyia hivi, mimi Umsaidie ili isifanikiwe. Lakini wako kule kule wanapata habari afu wanakuombea. Umeelewa eh? Sio wote wako kule, wengine wako kule wanafanyaje? Wanakuombea yeye. Wenyewe wanapanga uangamie, kumbe wako kule wanaopanga pamoja, sio hamna. Mungu, yani kama kuna namna fulani umsaidie huyu. Kwa hiyo wako kule wanakuombea. Sasa mwingine akishasikia tu upinzani sasa, jamani nahama. Nahama hapa naona wote wapi? Shetani tu linamkuza mambo. Nyingine mambo ya kuzingatia, ishi maisha ya kutokuwa na hatia na Mungu na watu. Ishi maisha ya kutokuwa na hatia na Mungu na watu. Si unajua Danieli akamwambia mimi Mungu, mimi. Ishi maisha ya kutokuwa na hatia na Mungu na watu. Ishi maisha ya kutokuwa na hatia na Mungu na watu. Uone kama hutaokolewa katika kila jambo. Danieli anasema, mfalme, mimi nimebaki salama kwa sababu mimi sikukosa mbele yako wala mbele ya hawa walionileta. Si umeona pale kuna sentensi. Mimi sikukosa mbele yako wewe mfalme, hata mbele ya hawa mimi sikuwakosea. Sisi ni jukumu letu kuishi maisha yasiyokuwa na hatia mbele ya watu na Mungu. Ukimkosa Mungu ujue utaangamia. Ukimkosa watu ujue Mungu pia naye atafanya uangamie. Lakini ukiishi na watu vizuri, ukaishi na Mungu vizuri, hapo hakuna kitu cha kukuletea balaa. Yaani lazima ushinde. Uwepo wa Mungu utakuwa mkubwa tu juu yako sana. Hila ya adui yako itamgeukia mwenyewe. Hila ya adui yako itamgeukia mwenyewe. Hila ya adui yako. Wewe ukimwona mtu anakutengenezea hila, wewe tulie. Hila ya adui itamgeukia mwenyewe. Hila ya adui yako itamgeukia mwenyewe. Na yale mahubiri alikuwa anahubiri Kulola akianza kuomba, wewe pepo uliyekuja hapa, mgeukie huyo huyo, si umetumwa uje huko. Mimi sasa nakurudisha uende kwake yeye na watoto wake. Hamkusikia kama makemeo ya? Yaani ukishagundua kama mtu anakuletea balaa za kuleta au anatumiwa na shetani, ujue kwa maombi yako ile aliyokuwa amekusudia kwako ina return back, inaenda kwake. Na ndio maana wewe hutakiwi kuwa na kelele na watu. Sisi tunaelewana? Si mifano tu mingi. Huyu Danieli wakamfanyia hivyo, baadaye wakatupa wao, Danieli katoka. Mordekai kamtafuta nani? Yule Hamani kamtafuta Mordekai. Mordekai kamwona yule Hamani katundikwa kwenye mti. Si ndio jamani? Kwa hiyo haya mambo uyashike kama mtu wa Mungu. Ni elimu hii ya muhimu kwako. Kwa hiyo siku moja mtu mmoja sisi aturoga na mke wangu katika maisha ya kuishiwa vyakula na nini, jioni kama hii tulitoka tena kanisani kama hivi tunapotoka 12, ukifika nyumbani hapaeleweki, mboga hamna, mama yuko ndani, akapita bibi mmoja, bibi naomba mlenda, akasema twende tukachukue nyumbani. Nikafuatana naye mimi mpaka kule nyumbani, nikaenda kunichotea mlenda, kumbe yeye alienda akauroga moja kwa moja akatupatia. Tumekuja, mama yangu huyo akautengeneza, tukala. Tulianza kuharisha, sio kuendesha tu, ni kuhari. Ile huwezi kwenda chooni, yaani lazima akusogezee beseni, nalo mwili wote umesharuhusiwa na kisumu kwamba unanyonya maji. Yaani mtu sio anaenda ule ugali wa tumboni, ni bomba imefunguliwa ya maji, kwa hiyo na kinga unamwaga kule. Afadhali yawe meupe, sasa meusi. Mtu anaushia nguvu anaanguka pu. Mama akaendelea na mume wa yule pale, naye kalikuwa katoto kamekula siku ile afu kakasafirishwa huko huko alikokuwepo kakaanza. Kwa hiyo alikuwa serious. Mwambie mwenzako usio unakula kula ovyo pale. Usile barabarani ovyo ovyo, ni wanichwe chwe zile aloga na macho. Mwisho, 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 mwisho. Mungu wa Danieli ni Mungu kuliko wote, ni mkuu kuliko wote. Mungu wa Danieli ni Mungu mkuu kuliko wote. Sasa ndo Mungu huyu uliye naye, ni mkuu kuliko wote. Amen. Tukae hivyo na Bwana tusaidie na Mungu atubariki.
Barikiwe sana mzee Mdie kwa kusoma kwa uaminifu. Mungu wenu mlionaye msihofu. Yaani wale wote wenye changamoto wote usihofu. Mungu ulionaye ni mkubwa, anakutengenezea mambo makubwa. Yaani usihofu, hata kama ni afya, sijui nini, wewe don't fear. Kaa vizuri, tusonge mbele. Mche Mungu, Bwana anakutengenezea mambo mazuri. Mpaka hapa jamani, mbarikiwe na Bwana. Tusimame. Tuimbe mbele, ninaendelea kidogo, beti moja tu na korasi yake, alafu tumshukuru Mungu tuende nyumbani. Mbele ninaendelea, ninazidi kutembea, maombi yasikie, e Bwana nipa. Tuimbe mbele tena, mbele nina uendelea, ninazidi kutembea, maombi yasikie, e Bwana nipandishe, e Bwana, e Bwana niinue kwa imani, nisimame, nipande milima yote, e Bwana nipandishe, e Bwana, e Bwana niinue kwa imani. Basi kamshukuru Mungu aliyekupa imani saa ya Danieli, kamshukuru Mungu aliyekujaza roho mzuri ndani, kamshukuru Mungu aliyekupa hekima katika dunia hii, kamshukuru Mungu anayekusaidia kuishi na watu vizuri, kamshukuru Mungu ambaye amekupa hofu nzuri kwa watu, umekuwa upo mahali pale unasomeka vizuri, mwambie asante, lakini ujengwe kwamba hakuna jambo litakalosimama mbele yako liyo kinyume chako. Baba, katika jina la Yesu Kristo Mfalme, asante Bwana kwa sababu neno lako linatuhekimisha kanisa, linasema na sisi, maana umemweka kila mtu mahali mahali, umemweka kila mtu mahali mahali, na wengine wako katika ofisi mbalimbali, na wengine wako katika mitaa mbalimbali, wengine wako katika vijiji mbalimbali, lakini neno kubwa ya kwamba mwenye haki anaweza kujaribiwa, anaweza kutengenezewa moto, anaweza kutengenezewa njama Bwana, lakini umetuonyesha ya kwamba pamoja na njama zote, lakini wewe Mungu bado unaweza kumtuma malaika akaja kumvusha huyu, akaja kumtetea huyu, akaja kumsaidia huyu. Jioni ya leo Bwana, tumesikia neno lako jinsi ulivyomtembea na Danieli. Tunaomba Bwana kwa uwezo wako ule ule, ubaki na kanisa lako, baki na baba huyu, ubaki na watu wako hawa katika jina la Yesu. Na zaidi ya yote Mungu, wakatembee wakikutanguliza wewe Mungu ambaye ulitangazwa duniani ya kwamba wewe ni Mungu unayeokoa, ni Mungu mwenye nguvu, ni Mungu mwenye uwezo. Unaokoa kwa ajabu, unaponya kwa ajabu, unainua kwa ajabu, ni wa ajabu wewe, unalinda kwa ajabu. Ijulikane hivyo Bwana, watetee watumishi wako. Tazama, iko njama nyingi, labda majaribu mbalimbali, kila anayejaribiwa uwezo wako sitindike kwako katika jina la Yesu, apokee ushindi mkamilifu kwa jina la Yesu Kristo hai. Sante Bwana, ulimwambia Joshua ya kwamba hakuna kitu chochote kitakacho kusimama mbele yako Bwana, na maadui wa Musa au Joshua ulisema watakuja kwa njia moja, lakini watakimbia kwa njia saba. Neno lako Bwana ni amini na kweli. Endelea kuwatunza watu hawa, endelea kuwatunza Bwana majeshi, endelea kuwatetea, wape roho ya maombi wanapokutana na magumu, wakaingia katika maombi, kila mmoja kwa nafasi yake, akakushirikishe Bwana kama vile alivyofanya Danieli. Tunakushukuru Baba kwa kuwa unatupenda. Tunakushukuru Mungu kwa neno lako. Neno hili tena Mungu liingie mioyoni mwetu, liingie ndani ya kila mmoja wetu, likafanyike nguvu na uzima.
Tunapotoka hapa kwenda nyumbani, Bwana, mambo yale ya kuzingatia, kila mmoja wetu anapokutana na mazingira namna hiyo, neno la Roho Mtakatifu mkumbushe kufanana na mazingira haya. Naomba hivi katika jina la Yesu, amen. Mungu awabariki sana. Asante sana, asante sana. Bwana awabariki jamani. Nawatakia safari njema nyumbani. Bwana awatangulie. Asante.